Juzi ya kusikitisha sana. Leo hii Mheshimiwa Rais, umefunga mahoteli, umefunga baa. Wale wasichana na wale wavulana ambao wanafanya kazi kwa mahoteli wanaenda wapi? Ya pili, Mheshimiwa Rais, this corona is not about mambo ya kufunga curfew. Hata ukifunga saa ngapi, corona itashika watu. Kwa hivyo tunataka tuambie Mheshimiwa Rais, hii mambo ya curfew tunakupatia ultimatum ya 3 days, uko umeangusha mambo ya curfew kutoka kwa hii taifa. Mheshimiwa Rais, unataka kuacha taifa kwa shimo na we will not allow it. Kuna watu ambaye saa hizi viongozi wanaona Rais Muigai Kenyatta anaangamiza Kenya, hao kazi yao ni kutengeneza ma alliances. Mimi nataka niambie hao viongozi wakina Musalia Mudavadi, akina Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, hii wakati ni wakati wa kutetea mwananchi wa chini. Kama mtatengeneza alliances, hizo alliances ni za watoto wenyu na bibi zenyu na relatives wenyu. Kwa sababu gani? You people have money, you people mnakula, hamlipi manyumba. Saa hizi Mheshimiwa Rais amefunga taifa la Kenya. Tutalipa rent namna gani? Watoto watakula namna gani? Hii nchi inaelekea mahali pabaya. And I want to ask my party leader Raila Amolo Odinga, wananchi wanaumia na wewe ndio ulikuwa mkubwa wa demokrasia kwa taifa la Kenya. Why now? Why now, Raila Amolo Odinga? Tunataka uokomoe hii nchi. Wale viongozi ambao wanamangamanga kutengeneza alliances, we are very shocked with you. Badala mletee wananchi chakula, nyinyi mnatuambia mambo ya alliances. Hiyo mambo ya alliances is nonsense. Na mimi nataka niambie wale viongozi wa taifa, people are going to punish you in 2022. Itakuwa rahisi venye mnafikiria. Kwa hivyo tunaambia Mheshimiwa Rais, fungua nchi.